Taifa limekumbwa na msiba mzito, msiba wa mwanasiasa ambaye ni makamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye pia ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Pamoja nami hapa kuzungumzia maisha ya mwanasiasa huyo nguli, niko na mchambuzi wa siasa ambaye wengi labda mtakuwa mnamfahamu, ambaye ni Lukman Maloto. Lukman, karibu ndugu yangu.
Naam, asante sana.
Yeah.
Yeah.
Msiba umetukuta huu ni ya kwetu sote. Unamzungumziaje kwa mtu akikuuliza unamzungumziaje Maalim Seif? Ndio.
Kwanza nikiri kwamba msiba ni mzito sana.
Yeah.
Msiba ni mzito, lakini kama nitaambiwa niongee maneno, niongee neno moja, nita kumzungumzia Maalim Seif nitasema ni jabali, na kama nitaambiwa nitamke mawili basi nitasema ni jabali, lakini pia alikuwa gwiji, na kwa namna ambavyo maisha yake aliyaelekeza, ameweza kuihudumia nchi kwa kiwango cha juu kabisa.
Neno moja tu. Okay.
Ameweza kujitengeneza na kuingia ndani kabisa ya history ya Zanzibar kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo huwezi kuizungumza siasa ya Zanzibar bila kumzungumzia Maalim Seif Sharif Hamad.
Naam.
Na nyakati kwa nyakati, mabadiliko ya siasa za Zanzibar unamtaja Maalim Seif Sharif Hamad.
Okay. Naam.
Yes.
Hivi karibuni tulimuona kabla umauti haujamkuta, alikuwa amekubali kuingia kwenye siasa za nani za umoja wa kitaifa, na hata juzi hapa Rais Mwinyi alivyokuwa anazungumza alisema wao sasa hivi kila kitu kinakwenda vizuri. ACT wamekubaliana nao na CCM nao, watu kila mtu Zanzibar alikuwa tayari ana furaha. Je, unaamini kuwa baada ya haya yaliyotokea, je, kutakuwa na mabadiliko?
Unajua kila swala hapa ni maridhiano au kujenga kitu cha pamoja kwa makundi au kwa watu zaidi ya mmoja, huwa inatokana na utashi. Utashi wa mwenye wazo na utashi wa mwenye kulikubali. Lakini swala la Zanzibar kuundwa na serikali ya umoja wa kitaifa sio swala la utashi wa mtu, ni swala la kikatiba. Lakini si kila mara katiba inaweza ikaheshimiwa, kwa sababu 2015, 2020 katiba ilikuwepo, katiba ya Zanzibar hii ambayo ni ya mwaka 1984 na iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2010.
Naam.
Lakini kwa sababu hakukuwa na utashi, basi serikali ya umoja wa kitaifa haikuweza kupatikana. Lakini sasa hivi imeonekana pengine kuna utashi wa rais ambaye yuko madarakani Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, lakini inaonekana pia kulikuwa kuna utashi wa ACT Wazalendo. Kama utakumbuka pia haikuwa swala la uamuzi tu wa Maalim Seif kuamka asubuhi anakwenda kusema kwamba sasa tunaenda kujiunga kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, isipokuwa ilikuwa ni mchakato wa ndani ya chama.
Ndio.
Kulikuwa kuna mvutano hasa na watu walikuwa wanajiuliza kwamba watakubali au hawatakubali, kwa sababu Maalim Seif na ile timu ambao walijiunga ACT Wazalendo na kukifanya kuwa chama chenye nguvu ni watu ambao walikuwa kwa muda mrefu wana uzoefu wa kupinga, uzoefu wa kususia matokeo, uzoefu wa kuikataa serikali ambayo iko madarakani, lakini ikatokea kwamba wakakubali. Kwa hiyo hata wakati tamko linatokea kwamba watakwenda kushiriki serikali ya umoja wa kitaifa, halikuwa tamko la Maalim Seif isipokuwa ni tamko la ACT Wazalendo.
La chama.
Kwa hiyo naamini kwamba uamuzi ule utaendelea kuwepo na bila shaka ACT Wazalendo na CCM wataendelea kujenga serikali ya umoja wa kitaifa kama yalivyo matakwa ya katiba ya Zanzibar.
Naam, umekuwepo kwenye medani za uchambuzi wa siasa kwa muda sasa. Ni wakati gani hasa unaweza kuelezea kwamba hapa ndio siasa za Zanzibar na sasa maisha ya Maalim Seif ilipo take course, kwa sasa alipo take course kuja kuwa kiungo muhimu kwenye siasa za Zanzibar na Tanzania kwa ujumla?
Ni Maalim Seif amechipuka kwenye maeneo mengi.
Kwa sababu kwanza alikuwa amekihudumia Chama cha Mapinduzi akiwa kijana kabisa, na amekuwa kiongozi, amekuwa ni sehemu ya viongozi wa sekretariat ya Chama cha Mapinduzi, amekuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni mtu mwenye experience ya muda mrefu, lakini alikuwa waziri kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo kwa kupitia marais wawili, kwa sababu baada ya halmashauri kuu ya CCM kumvua wanachama au kumvua madaraka, alikuwa rais wa Zanzibar mwaka 1984, rais wa pili Aboud Jumbe Mwinyi. Mwinyi ndo alichukua, Rais Ali Hassan Mwinyi ndo alichukua mpini na akamteua Seif Sharif Hamad kuwa waziri kiongozi.
Kiongozi, ndio.
Na hata baada ya kuwa Mwinyi amepata nafasi ya kuja kuhudumia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi kile cha michakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wakati huo ulikuwa ni mfumo wa chama kimoja, pia ndani ya CCM kwa Zanzibar ilionekana kulikuwa kuna mvutano wa rais wa nne wa Zanzibar Idris Abdul Wakil na Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo hata zile kura nyingi za hapana ambazo Idris Abdul Wakil alizipata ndani ya chama, ilisemekana kwamba sababu ilikuwa ni Maalim Seif Sharif Hamad, kwamba nguvu yake, ushawishi wake ndio uliosababisha akakataliwa sana Idris Abdul Wakil, kwa sababu kulikuwa kuna mvutano ama Seif ama Idris Abdul Wakil. Lakini Idris Abdul Wakil baada ya kushinda akamteua Seif kuwa waziri kiongozi kwa mara nyingine.
Na mara nyingine tena, naam.
Kwa hiyo ukiangalia mvutano na jinsi ambavyo siasa zilivyokwenda, Maalim Seif alishajitengeneza kuwa ni mtu mwenye nguvu, lakini mwaka 1988 baada ya Seif kuvuliwa wanachama wa CCM na kuvuliwa vyeo vyote ndani ya CCM, ndio hapo sasa kila kitu kilikuja kubadilika. Nakumbuka kulikuwa kuna interview, mahojiano ambayo aliyafanya na BBC akitamka kwamba sababu ya yeye kutofautiana na CCM ilikuwa kwamba walitaka kuwa na mamlaka kamili ya Wazanzibari. Kwa hiyo tangu wakati ule kulikuwa kuna mvutano sana, na kimsingi Maalim Seif aliweza kuchomoza kwa kiwango cha juu sana. Nakumbuka au Mwalimu Nyerere pia, baba wa taifa, wakati akiwa bado mwenyekiti wa CCM, alilazimika kutembea Zanzibar mkoa kwa mkoa kuelezea sababu ya kumvua wanachama Maalim Seif.
Naam. CCM.
Sasa ile pia ilikuwa ni kuonyesha kwamba Maalim Seif alikuwa ni mtu mwenye nguvu, alikuwa ni powerful Zanzibar, Unguja, Pemba. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere aliona kwamba bila yeye kwenda kuongea na wananchi pengine asingeeleweka. Lakini mwaka 89 pia alipokamatwa kwa tuhuma kwamba alikuwa anamiliki nyaraka za serikali, kipindi hicho akiwa tayari ameshafukuzwa CCM, ameshafukuzwa waziri kiongozi, akawekwa mahabusu karibu miaka miwili mwaka 1989 mpaka 1991.
Naam.
Ni kipindi kingine ambacho kwa kinajaribu kuonyesha kwamba Maalim Seif alikuwa anaendelea kujengwa, alikuwa anaendelea ile thamani yake, na
Na inaendelea kuonekana.
yes, na ndio maana ukifuatilia tangu mwaka 1985 nguvu ya Maalim Seif kwenye uchaguzi wa urais Zanzibar imeendelea kuwepo. Tunavyozungumza leo ni almost miaka 36, sio?
Naam.
Lakini kila uchaguzi ni mwaka 1990 tu ndio ambao hukuona nguvu ya Maalim Seif kwa sababu alikuwa yuko jela.
Kizuizi.
Lakini mwaka 85 mvutano wa Idris Abdul Wakil na Maalim Seif. Mwaka 1995 mvutano mkubwa sana kati ya Dr. Salmin Amour na Maalim Seif. Mwaka 2000 Amani Abeid Karume alipambana sana na Maalim Seif Sharif Hamad. 2010 Dr. Ali Mohamed Shein akapambana kweli na Maalim Seif Sharif Hamad, na matokeo yake ndio ikaundwa serikali ya Umoja wa Kitaifa ambayo ilidumu kwa miaka 5. Mwaka 2015 Maalim Seif tena akapambana mno na Dr. Ali Mohamed Shein, na kilichotokea tunafahamu Kwamba uchaguzi ilibidi uahirishwe, matokeo ya uchaguzi yafutwe, uchaguzi ukarudiwa Machi 20, 2016.
Urudiwe, urudiwe, ndio.
Kwa hiyo Maalim Seif amekuwa ni mwanasiasa wa kila majira tangu mwaka 1985.
Kila majira.
Kwa hiyo ameondoka mtu ambaye kiukweli alikuwa kwa sehemu kubwa alikuwa ameshikilia siasa za Zanzibar.
Naam.
Yeye ndo alikuwa anaamua kwamba upepo wa siasa za Zanzibar uendeje, na ulikuwa unaenda vile ambavyo alikuwa jinsi alivyokuwa akicheza siasa zake.
Alikuwa amejipanga. Je, okay, hapo hapo sasa umauti umemkuta na lakini lazima maisha ya kisiasa yaendelee kwa chama na wafuasi wake. Katika pale ngome ya ACT pale Zanzibar, je, ni nani ambaye sasa watu wanaweza wakaanza kuhisi nani ambaye hata labda nani alimtrain ambaye alikuwa karibu naye ambaye anaweza akachukua viatu hivi vikubwa namna hii?
Kutaja majina, najua mwaka 1995 wakati wa mchakato wa urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulikuwa kuna wanataja taja majina. Mwalimu Nyerere akaonya akasema, mimi nafikiri sio vizuri kutaja majina, lakini tujadili zaidi maswala.
Naam, anataka nini?
Wazanzibari wanataka nini? Kwa mfano kipindi alikuwa anasema Watanzania wanataka nini, ndio kitu cha kujadili. Kwa hiyo ni nani ambaye anaweza akayatimiza matarajio ya Watanzania? Hata sasa ni vizuri kuangalia Wazanzibari wanataka nini na ni nani ambaye sasa anaweza kutimiza hayo matarajio ya Wazanzibari, ama kwa ajili ya kesho yao kama nchi yenye umoja, au kwa ajili ya kesho yao kwa nchi ambayo ina maendeleo. Yote hayo lazima kuangalia. Lakini Maalim Seif watu wanasema kwamba amekuwa ni kama taasisi, na of course amekuwa ni taasisi, amekuwa na watu wengi ambao wanamzunguka. Ndio maana hata alipohama kutoka ACT, kutoka CUF kwenda ACT Wazalendo, kulikuwa na timu kubwa ambayo alihama nayo.
Aliondoka naye
Kwa hiyo Maalim ana watu wamemzunguka. Ni namna gani wanaweza wakajionyesha kwamba wanaweza kuvaa viatu vyake ni wao wenyewe. Kuna mfano ambao mimi huwa napenda sana kuutolea kwamba sio anapoondoka mchezaji mmoja mzuri, nafasi yake inaweza ikachukuliwa na mchezaji mwingine ambaye alikuwa pengine amezibwa na kivuli. Kwa mfano, alipoondoka Patrick Vieira Arsenal, ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Cesc Fabregas kuweza kuchomoza aweze kuonekana.
kuchomoza.
Kwa hiyo inawezekana kulikuwa kuna wanasiasa majabali kabisa ambao wanaweza kujitokeza kwenye makucha ya kwenye, au kwenye kivuli cha Maalim Seif. Au Zanzibar ni kubwa. Zanzibar sio CCM au ACT Wazalendo peke yake. Zanzibar ni kubwa, Zanzibar ina watu wengi, kama ambavyo tuliweza kutengeneza wanasiasa nguli kama kina Abdurrahman Babu, umeona, kina Salim Ahmed Salim, kina Kasim Hanga, umeona. Kwa hiyo wanasiasa wengine watakuwepo, kina Thabit Kombo, wanasiasa wengine wataendelea kuchomoza. Hiyo ndio imani. Kwa hiyo hata sasa kuna watu wanajua majina naangaliwa, kuna kina Jussa wameonyesha kama ni wanasiasa, lakini je, wanaweza kuplay nafasi ambayo Maalim Seif alikuwa anaicheza?
Sawa sawa.
Kina Nassor Mazrui, je, wana uwezo wa kufanya kile ambacho Maalim Seif alikuwa anakionyesha?
Naam,
Kwa hiyo ni ngumu kupata mtu ambaye anaweza akaja akacheza ile role ya Maalim Seif mwenyewe.
kama Maalim Seif, lakini
Yeah. Lakini yupo mwingine anaweza akaja kwa nafasi yake akaonyesha uwezo wake wa siasa na Wazanzibari wanaweza wakampenda. Kwa mfano leo hii hata hawa Wazanzibari au ACT Wazalendo, kipindi kile cha uchaguzi watu wengi au ACT walivyokuwa wanamkabili Dr. Hussein Mwinyi walikuwa wanamuita mtalii, sio? Lakini baada ya kushinda urais na matokeo yametangazwa, ameapishwa, wameunda serikali ya umoja wa kitaifa, ACT Wazalendo hawamzungumzi tena Dr. Hussein Mwinyi kama mtalii, wanamzungumza kama mtu ambaye amebeba matarajio ya Wazanzibari.
naam, matarajio ya Wazanzibari ndio.
Na ndio maana Maalim alisema kwamba Mwinyi yani anafanya vitu ambavyo vilishindikana kufanywa wakati wa serikali ya umoja wa kitaifa iliyokuwa inaongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na yeye Seif Sharif Hamad.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanasiasa wapo. Pengine miaka mitatu minne iliyopita Hakuna mtu aliyemtegemea Mwinyi angekuwa hivi. Kwa hiyo hata sasa hivi Maalim atabaki kukumbukwa siku zote.
Naam.
Ameingia kwenye history. Mimi ukiniambia mimi nitakwambia yani Maalim yupo kwenye history ya siasa za Zanzibar, yupo kwenye history ya siasa za Tanzania. Maalim ni historia ya Zanzibar, kwa sababu huwezi kuizungumza historia ya Zanzibar na mabadiliko yake nyakati kwa nyakati bila kumtaja Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo watakuja wengine, naamini watakuja wengine na pengine wakaja na wenyewe wakacheza mchezo mzuri wa kisiasa na wataihudumia jamii kwa namna bora pengine, na itawapendeza watu kuliko ilivyokuwa kwa wengine huko nyuma, na watafanya vizuri. Lakini na uhakika nilionao ni kwamba Wazanzibari hawatakuja kumsahau Maalim.
Sawa sawa. Naam. Itakuwa ni kweli, itakuwa vigumu kweli kumsahau, na maana mchango wake ni mkubwa. Na mpaka hapo tukutane tena kesho. Nilikuwa naye Lukman Maloto na mimi Paul Owere.